Tuzungumze na kocha Hans kuhusiana na mchezo wao dhidi ya Simba Ngao ya Jamii hapa mkoani Tanga. Maandalizi yamekwendaje na yeye ana kipi cha kutuambia? Coach, how are you?
I'm fine, thank you.
Let us know about the preparation toward the game against the Simba Sport here at Mkwakwani Stadium.
Look, when you have to play a team like Simba, we know the quality from Simba. And then you have to be 100% prepared. You have to play with 100% concentration, determination, the right fighting spirit, and tactically discipline, because they have a lot of rotations in the team on the field of play, and we have to be ready for that. And I know that if we can play our same game with that intention and that tempo, what we played against AS Vita, then in football is everything possible and nothing impossible.
How about your players?
Oh, they are all fine. And it is always a challenge when you play against or Yanga or Simba, because they are the so-called top teams from Tanzania. And that should be already an very good, yeah, why do I have to say that in English? A very good, you need to play 95 minimum 200% determination. If that is there, and the tactical discipline will count very much too.
So do you think it can be an easy game or hard game?
There will not be an easy game for us, but there will not be an easy game for Simba too. For both teams, want we have to go all out. It is not a league match. It is a match to win a cup, and you can win in two matches a cup.
Yes.
And there you have to kill yourself for the team, for the fans, and for whole Tanzanian football to show that we have a team who can do that.
Coach, thanks.
You are most welcome.
Okay, karibu tuzungumze pia na Gadiel Michael sasa yeye kwa upande wa wachezaji atuambie tu kwa kifupi kile ambacho wamejiandaa nacho dhidi ya klabu ya Simba. Gadiel, mambo vipi?
Fresh.
Maandalizi yameendaje leo? Mchezo ni kesho na tunafahamu ni mchezo mwingine ambao pengine mtahitaji kuweka historia kama vile ambavyo mliweka kwenye Mapinduzi Cup na michuano mingine kama FA Cup.
Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo wetu wa kesho. Utakuwa sio mchezo mrahisi, utakuwa ni mchezo mgumu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tayari tumeshamaliza kila kitu ambacho walimu wetu tayari wameshatufundisha. Kwa hiyo kilichobaki sisi kama wachezaji ni kwenda kuonyesha kile ambacho walimu wametufundisha katika mchezo wetu wa kesho.
Unakwenda kucheza na timu ambayo unaifahamu kwa uchache. Tueleze tu kile ambacho unazungumza na wenzio kuhusiana na Simba na mchezo wenyewe.
Sio kila kitu ambacho nitakwenda kukizungumza, lakini kikubwa wao wenyewe wanafahamu kabisa kwamba mimi nimetoka Simba. Kwa hiyo kuna vingi ambavyo tunakuwa tunashauriana sisi kama wachezaji ni jinsi gani tufanye, kwa sababu tayari mimi ni part ya Singida Fountain Gate kuanzia sasa hivi. Kwa hiyo nafikiri experience yangu, vitu ambavyo nimejifunza toka nyuma, kwa hiyo ni vitu ambavyo nitakuwa na share na wenzangu kwa ajili ya kusaidia katika mchezo wetu wa kesho.
Mnawaambia nini mashabiki zenu sasa wa Singida kuhusiana na mchezo huu na kikombe hiki cha Ngao ya Jamii?
Mashabiki sisi kama wachezaji, mashabiki wetu sisi tunawakaribisha kwa wingi waje kutusupport kwa sababu wachezaji ndani tunacheza 11, lakini wa 12 ni mashabiki. Kwa hiyo bila support yao sisi hatuwezi kufanya kitu. Kwa hiyo lazima mashabiki wetu waje kwa wingi ili waweze kutusupport zaidi.
Pressure ya mchezo huu na tahadhari?
Siwezi kusema kwamba pressure haitakosekana, pressure itakuwa kwetu na kwao pia itakuwa na pressure. Kwa hiyo ni mechi yenye pressure katika timu zote mbili. Kwa hiyo kikubwa yule ambaye atachanga karata yake vizuri ndio atakayepata ushindi.
Shukrani sana, kila la heri.
Asante sana.
F Technical Center Mnyanjani Tanga, ambapo tulikuwa tukishuhudia timu ya Singida Fountain Gate ikifanya mazoezi hapa ya mwisho kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Simba Sport, nusu fainali ya pili kwenye Ngao ya Jamii, ambapo mchezo huo utachezwa pale Tanga, pale katika uwanja wa Mkwakwani hapa hapa mkoani Tanga. Tayari tumemsikia kocha Hans alivyozungumzia maandalizi yake, lakini pia Gadiel Michael ambaye yeye anaifahamu Simba kwa uchache kwa sababu tu alishawahi kupita katika klabu hiyo ya Simba. Mimi ni Zaina Mohamed, kwa upande wa kamera ni Jackie Voice. Hii ni Ayoma Media.